Gani kenye Mungu alikupatiaka na wewe? Yusufu Mungu alimpatia ndoto, alimpatia ile tafsiri ya ndoto, na ni ile kitu tu ambacho kilimsaidia. Wakati Yusufu iko ndani ya gereza, aliona hapa ndio mwisho yangu, sina wa kunisambia, baba yangu anajua nilishaka kufa, niko mtumwa, lakini nimejikuta tena ndani ya gereza kwa maneno ya uongo. Lakini maandiko yanasema hata kama alikuwa ndani ya gereza, lakini Mungu hakumwacha. Mungu hawezi kukuacha kwa sababu anajua kazi gani ambayo utamfanyizia kule mbele. Na ni pale kwenye Yusufu anajikuta ndani ya gereza, wafungwa mbili wa Farao walikuwa ndani. Maandiko inasema mumoya, wote wawili wakaota ndoto. Wakati wanaota ndoto, wakakosa namna ya kutafsiri ndoto yao. Yusufu akawasogelea, akawauliza, mbona hamuna furaha? Ni kitu gani ambacho hakiendeki? Wakasema, tumekutanana na ndoto na tunakosa tafsiri yake. Wakati Mungu anataka leta kitu ndani ya maisha yako, kuna kwaka vitu venye anazaka tu kuletea manturaje yako. Biblia inasema ya kwamba Yesu anamwambia Daudi, chukua hii chakula uende angalia wa ndugu yako katika uwanja wa vita. Daudi alipakaliwa mafuta, kupakaliwa mafuta ya ufalme, lakini alibakia kwao kunyumba, hakwenda kuwa mfalme pale pale. Alipewa ile neema ya ufalme, lakini bado alikuwa bado wakati ilikuwa haijaenea. Unaweza kuwa mhubiri mkubwa, unaweza kuwa mama fulani, ile neema uko nayo ya wokovu, lakini bado wakati wa Mungu akubariki haijaenea. Na wakati Daudi iko kwa njia, kumbe ile siku Daudi iko nafika, najua kuko mtu mwenye iko natukana taifa.